Na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na upepo mkali. Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa upande wa Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Mamlaka ya Hali ya Tanzania inapenda kutoa angalizo la matarajio ya vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2, hususan katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Tafadhali chukua tahadhari. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Kigoma, Tabora, Katavi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Singida, Dodoma, nyanda za juu kaskazini mashariki, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri huu kwa kuangalia utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini, tukianzia siku ya kesho kutwa. Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mbeya kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Arusha kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.